Siku zote tunakuja tunahutubia. Leo na mimi nataka nihutubiwe. Baada ya kunihutubia nyinyi, kama ninalo la kusema nitasema, lakini kwanza nyinyi ndio mnihutubie.
Ndugu makamu wa kwanza wa rais, hapo zamani tulikuwa hatuyaoni Zanzibar kupita magari yakiwa yamebeba mabia na vitu vingine vya ulevi. Leo tunashuhudia katika nchi yetu. Ni vitu ambavyo katika utamaduni wa nchi hii ambao sisi vijana tumeukutia na tutaendelea kuuenzi, na hatutokaa kimya tukiyaona haya, tutapaza sauti zetu kuyakemea. Bado swala hili lipo linaendelea, kwa sasa limekithiri, yanapita katika town na magari ya wazi, tunaziona kabisa bia zinakwenda katika mapub na baa katika maeneo yetu ya mjini.
Hawa wanaotumia madawa ya kulevya kwa kujichonga sindano na makakapoa, hawa ndio rate yao iko juu. Hawa wanawake wanauza miili yao ni kama 13%. Haya makundi mawili ni 5.5%. Kwa hivyo kwa jumla kwa Zanzibari bado tuko chini, na ukilinganisha na miaka mitatu iliyopita kidogo imekwenda chini zaidi. Tatizo la ukimwi ni kwamba mtu akishapata ndio akishapata, anatoka kwenye hesabu mpaka afe, na anatoka kwenye hesabu. Lakini kama yuko hai bado atakuwa anahesabiwa yumo. Lakini ile kuambukiza sasa hivi kwa kiasi kikubwa kumeshuka. Watu wetu wa ukimwi
Assalamu alaikum. Jina naitwa Mbaraka Muhammad Makame, mkazi wa Magomeni. Napenda kwanza kuanza swala la, nitauliza swala kwa Mheshimiwa Makamo wa Kwanza wa Rais. Mheshimiwa, ikiwa tayari sasa hivi tumeingia kwenye serikali au tayari unafanya kazi za kiserikali, serikali moja kwa moja tunaelekea tunasema kwenye uchumi wa bluu, sera yao, na tuna focus maendeleo, lakini tupo katika nchi ya bahari au nchi ya visiwa. Maendeleo ya nchi za bahari, nchi za visiwa sana yanaanzia kwenye bandari. Sasa tukaangalia bandari yetu mpaka leo pale ni meli moja tu, bandari imeshajaa. Je, juu ya swala hili la kujengwa ile bandari huru ambayo itakuwa ni chachu kubwa ya maendeleo ya Zanzibar, hili litajadiliwa vipi au mnakaa vipi au litafikia vipi ndani ya miaka 5 ambayo tayari tupo ndani au upo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa?
na Rais Mwinyi ana blue economy. Kwa hivyo wasema kwa nini hamzoonishi hizi? Lakini lengo lote ni nini? Lengo ni maendeleo. Tutoke hapa tulipo. Sawa sawa. Lengo ni kwamba nini? Tutoke hapa tulipo. Na serikali hii ya awamu ya 8 katika suala ambalo tumedhamiria ni kuibadilisha Zanzibar katika muda mfupi kama inavyowezekana kabisa. Hiyo ndio dhamira yetu. Kwa hivyo kuna njia mbalimbali ambazo tutazitumia, na ni wajibu kabisa wale vijana kwamba mtafanya nini sisi vijana. Naambieni kwanza, blue economy ni uchumi mkubwa sana, na tuzingatie kwamba jamani, sisi tumezungukwa na bahari. Sisi ardhi yetu ni ndogo sana, lakini bahari na kwenda masafa marefu huko. Hasa unapozungumzia blue economy, mambo mengi yamo humo. Kuna uvuvi wenyewe, tena uvuvi wa samaki, uvuvi wa madagaa.
Unapozungumzia blue economy unazungumzia mpaka ukulima wa mwani. Unapozungumzia blue economy unazungumzia rasilimali ambazo zimo katika bahari. Na juzi tulipokuwa Chato kule, Mheshimiwa Rais aliwaambia watu wa Chato kwamba sisi tuna bahati Zanzibar tuna mafuta na gesi. Sasa yote hayo yanakuwa katika nini? Blue economy. Sasa fursa ni nyingi katika blue economy, fursa nyingi sana. Tukiweza kutumia vizuri rasilimali za baharini, Mwenyezi Mungu akatujalia tukaweza kuyachimba mafuta na gesi yetu, alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa, naitwa Ramla Haji Faki. Mimi swali langu kuhusu uboreshaji wa umeme, maji na barabara. Hili unalichukuliaje Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais? Basi swali langu ni hilo tu.
Kama hiyo haitoshi, serikali imeamua kila wilaya itenge eneo maalum kwa ujenzi wa viwanda. Pemba wilaya wetu washatenga Chamanangwe, Micheweni washatenga, Chake Chake wamo katika hatua za mwisho, na hivyo mkoani. Lakini hata Unguja kuna wilaya kadha tayari washatenga maeneo hayo. Na mimi naambieni ndugu zangu, unapotenga eneo hilo maana yake nini? Kwamba unapeleka huduma zote. Unapeleka umeme, unapeleka maji, barabara zinakatwa kabisa. Akija mwekezaji anapewa eneo lake la kujenga, kila kitu tayari kipo pale pale. Na mimi naambieni, maombi ambayo sasa hivi tunapata kwa wawekezaji ni mengi sana, mengi sana sana. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuamini kwamba tatizo la ajira tutalisolve kwa kiasi kikubwa kabisa katika visiwa vyetu vya Unguja. Lakini hivyo hivyo sekta nyingine zinaendelezwa, sekta nyingine zinaendelezwa, kilimo inaendelezwa, mifugo inaendelezwa. Kwa hivyo mipango ya serikali hii ni kwamba tuwache sasa kulumbana kusokuwa na maana, tulete maendeleo kwa nchi yetu. Hasa ndio msimamo wa serikali hii.
Asalamu alaykum. Jina langu Mwanamrisho Taratibu wa Bama. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, tatizo langu mimi au swala langu mimi ambalo tunalililia wengi kwa Zanzibar, suala la mabaa. Mabaa kwa sasa hivi Zanzibar kama tunavyojua yamekisiri. Kuna mabaa mpaka katika kambi za mapolisi, kambi za majeshi. Na kama tunavyojua maadili kwa sababu ya mabaa yaliyokuwa Zanzibar yameporomoka sana kwa vijana wetu. Siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili hulali, mabaa, miziki sio kawaida yetu kwa Zanzibar. Tujue kama maadili yameporomoka. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie mabaa Zanzibar yaondoke. Asante sana.
Nani bwana mama Mwanamrisho kazungumzia suala la mabaa yamekithiri, na vile vile Mahinda kalizungumzia hili nafikiri, au kijana kalizungumzia kwamba sasa hivi mpaka magari yanatangaza ambao ni kinyume na utamaduni wetu. Sawa, tunasikia.
Lakini sheria kama ilivyo sasa hivi, kwa kweli ikiwa watu wa eneo lile hawataki baa, ile mamlaka ya kutoa leseni inatakia watu mawazo ya watu wa eneo lenyewe. Sasa kama wanafuata hawafuati ni swala jingine. Kama hawafuati, sasa hapo ndo serikali iingie. Lakini watu wanaokaa hapo eneo hilo ndio wana fursa kabisa ya kuweza kusema sasa hapa kwetu hatutaki baa. Bwana Muhammad Abdulrahman kazungumzia swala la umoja na kwamba ukifika uchaguzi umoja unavunjika. Nasema ndio, kwa sababu nategemea mlipoingia maridhiano nyote mlioingia mlikuwa na nia moja.